Sasa hivi bwana, stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii inamhusu msanii kutoka WCB Wasafi Mbosso.
Mbosso, unajua Mbosso design kama ameonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii scandal au hii story ambayo tumesikia ipo, unaona, lakini ye mwenyewe bado hajathibitisha rasmi.
Kabisa.
Lakini kutokana na the way ambavyo kwa sasa hivi anaishi, yani jinsi ambavyo mambo yanaenda, alafu tukiangalia pia reaction za wale members wake, si ndivyo?
Jinsi mambo yanavyoenda. Watu wake wa karibu.
Watu wake wa karibu kama vile akina Diamond, marafiki zake, tunaona kabisa kwamba hii kitu kinaweza kikawa na uhalisia au ukweli ndani yake.
Ukweli. Kabisa, of course, story hii ilianza baada ya Mbosso kwanza kuanza kumposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat.
Alikuwa ni yule marehemu ambaye alikuwa ni mpenzi wake Bosi Martha, au sio?
Ndio.
Ya ndo hapo maneno ya watu yakaanza sasa, yani ni kama vile sasa kaweka kitu hadharani, ndo watu wakataka kujua kwamba chimbuko lake lilikuwaje, si ndivyo? Sasa hebu tujue kwanza chanzo ni nini mpaka Mbosso akaja kuposti sasa ile picha kwenye Snapchat yake, picha ya marehemu ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Tunaweza tukasema pia alikuwa ni mzazi mwenzake kwa sababu kipindi anafariki walikuwa tayari na mtoto, au sio?
Ya.
Yeah.
Na walikuwa ni watu wa karibu sana, unajua. Sasa unakumbuka sasa hivi bwana, baada ya Mbosso kuposti ile picha kwenye ukurasa wake wa Snapchat, watu kuna nini, ikabidi waingie chimboni kufuatilia kwamba kuna kitu gani. Wakaja na ukweli wananzengo, si ndivyo? Wakasema kwamba ukweli uko hivi kwamba Mbosso tunajua kwamba alikuwa na date na mwanamke mmoja hivi anaitwa Rukia. Na kama utakuwa unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, basi Rukia alionekana kwamba amefanya 40 siku za karibuni huko, kama miezi miwili mitatu imepita hivi, kwa na yule mwanamke mtoto wao alifikisha miaka siku 40 na alikuwa na mimba. Na kama utakumbuka mtoto huyu Mbosso mwanzo alikuwa anamkana sana Rukia. Kwenye kipindi cha kwenye Block 89 ya Wasafi FM, Mbosso alishawahi kuulizwa mara nyingi kwamba wewe inaonekana kabisa huko una date na Rukia, vipi, kuna ukweli? Mbosso akawa anakana kwamba hana mahusiano kabisa na Rukia, na watu wakazidi kumkazia kwamba Rukia sasa hivi inaonekana na mimba, je, ni mimba yako? Akawa anakana kwamba mimba sio yake na yeye kwa sasa hivi hana mahusiano na Rukia. Rukia ni mtu wake wa karibu tu. Kwa mwanzo alikuwa anakana hivyo, lakini mwisho wa siku alikuja kukubali kwamba kweli yeye ana date na Rukia na ndo mtu ambaye yuko naye karibu na ndo mwanamke ambaye ana mimba yake, unajua. Sasa akajifungua wakawa karibu sana. Kwa hiyo baada ya Boss Martha kuondoka, akawa mtu wa karibu ni Rukia, ambaye sasa hivi ana mtoto wake. Sasa story ambayo sasa hivi iko mitandaoni ni kwamba kuna mwanaume ambaye ni mtu wa karibu na Mbosso.
Yani sasa hivi ni kama vile sasa ni mchezo ambao unaendelea, ni kwamba kila atakayeachana mwanamke yule anaenda kwa rafiki.
Kwa rafiki
Yani kwa rafiki. Tumemwona Mabeste Alienda kwa mke wake baada ya kuachana akaenda kwa rafiki yake kipenzi.
Mabeste. Kwa rafiki yake.
Umeona? Pia nimesikia hata Davido aliachana na mpenzi wake, yule mke wake naye akaenda kwa mtu ambaye tena yuko kwenye record label ya Davido.
Record label ya Davido.
Yani sasa unaona kwamba mke wa Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha, si ndivyo? Atoke kwa Diamond aende kwa Rayvanny.
Kabisa.
Yani kitu kama hicho hapo hivi. Sasa
Na kwa vile sasa hivi Rayvanny yuko single.
Sasa ndo kitu kama hicho. Sasa hata kwa huyu Mbosso pia kilionekana kitu kama hicho kwamba baada ya kuachana na mpenzi wake huyo akaenda kwa rafiki yake wa karibu.
Kabisa. Sasa hiyo ndo story moja kubwa sana kwamba mtu wa karibu wa Mbosso ndo inasemekana kwamba anatoka na Rukia ambaye ndo alikuwa na date na nani? Alikuwa na date na Mbosso, au sio? Kwa hiyo sasa hivi story kubwa ni hiyo. Sasa kilichotokea siku ya leo ilikuwa
Sasa unajua Mbosso sasa baada unajua kuachwa alafu then mke wako akaenda kwa rafiki yako ni kitu ambacho kinaumiza Kwa hiyo sasa hivi Mbosso anaonekana kama hayupo sawa.
sana.
Aliweza kuposti kwenye Snapchat yake akamposti Bosi Martha ambaye huyu ni Martha alikuwa ni mpenzi wake na ni mzazi mwenzake, lakini kwa sasa hivi Mungu alishamchukua.
Kabisa.
Umenipata vizuri. Alafu akaandika kwamba when I see you again, kwamba nitakuona lini. Kwa hiki tu kitendo cha kwamba yeye kaachana na huyu Rukia lakini akamkumbuka Martha, it means kwamba kuna vitu ambavyo Martha alikuwa anamfanyia lakini Mbosso sasa hivi havipati.
Akamkumbuka Kabisa.
Yani kuna vitu ambavyo yani wapo wanawake wengi watakaye kuja kwenye maisha yake, lakini kuna vitu ambavyo Martha alikuwa anavifanya kwenye maisha ya Mbosso, lakini hadi sasa hivi hamna mwanamke mwingine wa kureplace hilo gap.
Kabisa.
Umenipata vizuri? Ndio maana anapoingia katika changamoto za kimapenzi kama hizi Anakuwa anamkumbuka sana Martha, si ndivyo? Sasa baada ya kuposti hivyo kwamba when I see you again, Diamond Platnumz akaja akaibua gumzo akaandika kwamba usijali utapata tu demu mdogo wangu, maisha yanataka subira. Manake huyu Diamond Platnumz kwanza ndo mtu wa kwanza ambaye alituthibitishia kwamba Mbosso kwa sasa hivi yupo katika shida, au sio?
Sana.
Ya, yupo katika msukosuko. Yani kwamba kaachana na mpenzi wake, kwa sababu kama huyu Mbosso angekuwa bado na Rukia, basi Diamond Platnumz asingepata ujasiri wa kumwambia Mbosso kwamba usijali utapata tu demu mwingine.
Kabisa.
Unapata vizuri? Yani asingepata huo ujasiri, si ndivyo?
Ujasiri.
Kwa hiyo baada ya kuandika hivi kwamba usijali utapata tu demu mwingine mdogo wangu, maisha anataka subira, Mbosso kitu ambacho alikifanya alikuja kumjibu kwamba kuna muda unakuaga kama mlevi mambo yako. Kwamba labda Mbosso alikuwa bado hiki kitu hajataka kukiweka mitandaoni, si ndivyo? Yani alikuwa labda tu anataka kuonesha kwamba amemkumbuka Bosi Martha, lakini binafsi hamna kitu chochote kinachoendelea.
Lakini Diamond akaanika siri kwamba ameachwa na Rukia.
Lakini Diamond Platnumz akaanika siri, ndio maana akasema Ameachwa na Rukia kwamba usijali utapata tu demu mwingine. Kwa hiyo design kama Mbosso akaonekana kakelwa na hicho kitu kwamba kuna muda unakuaga kama mlevi mambo yako, unaona? Lakini ni watu ambao sometimes wanataniana na vitu kama vile. Tukamwona pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, si ndivyo? Master Winga ameweza kucomment pale wakimpatia pole. Tumemwona Romy Jones DJ official kabisa wa Diamond Platnumz ameandika kwamba yataisha tu mdogo wangu. Umeona kwamba yataisha tu mdogo wangu. Mbosso akasema kwa kweli. Kwa hiyo inaonekana ni kweli katendwa na kaachwa.
Kabisa, inaonekana ameachwa. Unajua kuachwa kuna uma na
Kuachwa kuna uma hasa tena unapoachwa alafu yule mkeo akaenda kwa rafiki yako. Yani hiyo ndo pointi kubwa, yani kwamba kwa sasa hivi mapenzi ni kama vile ni yani ni kitu ambacho ni kuzungukana, unajua?
Ni kuzungukana tu.
Na mapenzi na watu ambao walikuwa kwenye ndoa, sio tu wapenzi, walikuwa kabisa kwenye ndoa bado wanaachana na wapenzi wao, unakuta yule mpenzi wake anaenda kwa rafiki yake. Ni kitu ambacho kimeonekana kuwa common sana. Alafu watu wanajiuliza kwamba kwa nini yani inakuwa hivi?
Inauma.
Unapata vizuri, kwa nini inakuwa hivi? Ni kitu ambacho of course kinauma sana.
Sana, ndio kitu kikubwa sana mitandaoni sasa hivi. Unajua Mbosso watu wanasema kwa vile labda anaimba sana nyimbo za mapenzi, wanasema jamaa anajua sana mapenzi nini, lakini kumbe haya mambo bwana anaga mwenyewe.
Hayana mwenye, hayana fundi.
Hayana mjanja haya.
Unakumbuka kipindi kile kuna mdada fulani hivi alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ametoka Kenya amekuja hapa Tanzania anataka aolewe na Mbosso.
Anampenda Mbosso.
Na hicho yani hicho chanzo au chanzo cha hayo mambo yote ni kwamba Mbosso alionekana anajua kuimba. Unajua?
Kabisa.
Yani Mbosso yale maneno yake ya kimapenzi na nini na vitu kama vile, watu wanaamini kwamba ndo maisha yake anayaishi kwenye mapenzi, lakini unaweza kukuta zile ni nyimbo tu. Lakini mapenzi unaweza kukuta mtu ambaye hajui hata kuimba lakini mapenzi yake ni hatari
Sana sana sana. Kabisa vitu kama hivyo vipo. Sasa inabidi pia tumtafute yule mdada yule kwamba sasa hivi vipi
Rukia ya aweze kutuambia kwamba kweli lisemwalo hili lipo au kuna wimbo unataka kutoka. Unajua pia mastaa muda mwingine yani mambo yao hayaeleweki. Wanaweza kuwa serious, wanapeana pole wanapeana pole, lakini mwisho wa siku kuna ngoma inataka kutoka.
kumbe unataka kutoa nyimbo.
Labda kwa hiyo labda Mbosso anataka kutoa wimbo fulani hivyo kuachwa kwa sababu sasa hivi ndo kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii, mambo ya kuachwa achwa. Tumemwona Stamina kaachwa, Mabeste kaachwa. Kwa hiyo anaamua labda atunge wimbo, au sio?
Wa kuachwa.
Ya, ndio maana Aunty Ezekiel anadai kwamba maisha na mapenzi basi kitu kimoja kingetolewa. Yaani kama ni maisha awe ni maisha, kama ni mapenzi abaki kwa mapenzi.
Inawezekana pia Aunty Ezekiel anajua kinachoendelea sasa hivi, kwa sababu yeye anaona kabisa kwamba kuna mambo yanaendelea, labda hata ile issue ya kuachwa, unajua jamaa kaachwa na Hamida, si ndivyo? Jamaa kuna yule jamaa ambaye ana trend sana kwamba ameachwa na Hamida. Watu wameangalia kabisa, hapa inabidi tutoe nyimbo labda inayofanana hivi, au Aunty Ezekiel pia anajua kwamba kwenye familia ya WCB kuna mtu kaachwa.
Ya, kuna mtu kaachwa. Unajua Aunty Ezekiel pia ni mtu ambaye kapitia misukosuko ya kwenye mapenzi yake, na yeye kapitia misukosuko, ameachana na mpenzi wake na yeye akaenda kwa mtu mwingine, au sio?
Sana sana.
Lakini Mose Iyobo yeye alibaki single, au sio? Alibaki single na Mungu aliwasaidia wakaweza kurudi kwenye mahusiano yao. Sasa labda naye pia kuna kitu ambacho kinaendelea maybe hakielewelewi, ndio maana anasema kwamba maisha na mapenzi
Inawezekana kuna kitu kinamgusa, manake amejiweka pale picha yake nini, kuna kitu anakijua labda kinachoendelea, labda au yeye mwenyewe unakuta kaachwa. Unajua mambo yanaenda chini chini, yanaenda chini chini, mwisho wa siku unashangaa kabisa, unakuja kuyajua kwamba aha, kumbe Aunty Ezekiel naye alishaachwa kitambo.
Yanakuwa makubwa Yeah, of course ni kitu kama hicho hapo hivi. Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Ciao.